Leo hii tukisoma Biblia, mfano ambao yule mwanafunzi ambaye alikuwa anamuuliza Yesu kwamba Yesu, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Ni mfano hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba Yesu anamwambia fanya 1 2 3. Anasema amri zote nimezishika. Akaambia umepungukiwa na kitu hiki kimoja, mjengee Bwana madhabahu. Yaani kwamba uza kila ulicho nacho wape masikini. Mungu Yesu alikuwa anamwambia kwamba usitazame pesa, tazama ni msingi gani unaujenga ndani ya moyo. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutambue kwamba yule mtu ni kwamba ndani ya moyo wake kulikuwa kuna madhabahu nyingine imejengeka ambayo sio ya Mungu, inaleta upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyejenga madhabahu ya Mungu ndani yake, leo akiambiwa toa hiki atatoa. Leo akiambiwa fanya hiki atafanya. Kwa sababu gani? Ni madhabahu ya Mungu inayotoa maelekezo, atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upinzani unaokuja kwa mtu ni kutokana na msingi gani ameujenga. Sasa watu wa Kristo leo wengi tunajenga msingi juu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi juu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu hapa, kwa waganga wamo, kanisani wamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yao inapenda vitu vyao. Mioyo yao inapenda muda wao. Mioyo yao inapenda biashara zao. Mioyo yao inapenda. Msingi gani umejenga ndani ya moyo wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakipata hela hapa, cha kwanza wanachowaza, hivi nivaeje? Hivi nipendezeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nitakulaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu leo anasema kwamba hapana, cha msingi unachotakiwa kufanya ninapokuinua, jenga madhabahu. Lakini katika kujenga madhabahu hakikisha unabomoa, yani unaondoa, unaomba Mungu neema yake, uondoe kila kitu ambacho kitazuia mahusiano yako na Mungu.